Kwa hiyo tunaomba serikali ya Tanzania itusikilize kilio chetu.
Tunaomba serikali yetu ya Tanzania akiwa Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Tanzania na uongozi wake wote, uingilie kati ili swala tuweze kupata mahindi. Na kuna wengine wenzetu wamefariki kwa presha kwa sababu wanadaiwa mirejesho wa benki. Tumeshaenda kuwazika tukarudi.
Watanzania wafanyabiashara wanaonunua mahindi nchini Zambia wamefunga mpaka kwa muda wakiishinikiza serikali ya Tanzania kuingilia kati mgogoro ambao inasadikika walinunua mahindi wakiwa nchini Zambia na kupewa vibali vyote, lakini tena mahindi hayo yakazuiliwa nchini humo.
Mpaka dakika hii mahindi hawajatupa mahindi yetu. Wametupa mahindi bila escort permit. Unapewaje chakula unafungwa mikono? Wametuhakikishia kapakieni mahindi mje mchukue escort permit. Tumepakia mahindi mwezi wa 3, wa 4, wa 5, magari hayajawahi kuondoka, tunasubiri escort permit. Tumejitahidi kuondoka taratibu, magari yamekuja kukamatiwa hapa Mbala, Isoka na Chinsaru, wamekata magari hadi huko. Kwa hiyo huko kwao kuna magari yetu zaidi ya 40. Madereva wanapata tabu, wanakula vyakula ambavyo havieleweki, wanalala kwenye magari. Alafu pili, kuna vibali ambavyo tunadai hawajatupa mpaka dakika hii za kutoa mahindi yetu. Shusha Lusaka, tunayatoaje hayo mahindi na tumelipia serikali ya Zambia? Serikali ya Tanzania itusikilize kilio chetu. Tumeanza kuhangaika tangu mwezi wa 12 kwa balozi wetu, hatupati jibu. Tumerudi Tanzania, tumeenda kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, OCD, wote wana taarifa, lakini hamna msaada wowote.
Tunaomba serikali yetu ya Tanzania akiwa Mama Samia Suluhu, rais wetu wa Tanzania na uongozi wake wote, uingilie kati ili swala tuweze kupata mahindi. Na tunaomba serikali wao wanatutetea. Viongozi wetu mko wapi? Mko wapi Mama Samia, uko wapi? Tunadaiwa pesa za benki, tumekopa benki, nyumba zinauzwa.
Rais Samia Suluhu asikie kilio chetu. Tuna miezi 5 Zambia tunadai mahindi. Wametupa mahindi, wanakuja kuyablock. Sisi hela zetu ni za mikopo benki. Kwa hiyo tumekuja hapa serikali ya Tanzania, sisi kama wananchi wake ambao tunategemea biashara, tunalisha watoto wetu, tuna mikopo benki. Uchumi wetu umeyumba, tumeshindwa kuendesha familia zetu. Miezi 5 tunahangaikia hili swala.
Sio msemaji wa Tanzania. Kwa mimi siwezi nikajibu maombi. Ninachotaka mimi, nimepewa maelekezo na ndio taratibu ambacho natumia barabara ifanyeje? Ipitike. Umeelewa? Habari za kwamba mna maoni yenu, ni haki yenu ya kuandamana, sawa, lakini kuzuia barabara, wananchi wengine wasitumie barabara, wewe umeandamana kuzuia barabara, haiwezi kawa ni taratibu sahihi.
Ni baada ya sintofahamu iliyodumu kwa takribani masaa mawili, huku wafanyabiashara hao wakilalamika kuwa zaidi ya tani 1200 za mahindi zimekwama katika nchi ya Zambia. Global TV imeamua kumtafuta mkuu wa wilaya ya Momba, Fakii Lulandala, ambaye amezungumza kwa njia ya simu namna walivyoshughulikia mgogoro huo.
Kama serikali, baada ya kupokea malalamiko kutoka kwa wafanyabiashara waliokuwa wametoka kununua mahindi Zambia kwamba mahindi yao sasa yamezuiwa, hawawezi kuvuka nayo nchini, tulianza mazungumzo kwanza kwenye level ya hapa ya wilaya, kwa sababu waliokuwa wamekuja kulalamika ni wale walikuwa wamefikisha mazao hapa mpakani alafu yakazuiwa. Kwa hiyo wakafika kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Momba kwangu. Kwa baada ya yale mazungumzo, mkuu wa wilaya ya Makonde ambaye ni tulikuwa naye, baadaye akawasiliana na Wizara ya Kilimo, lakini kwa kumshirikisha mkuu wake wa mkoa wa Mchinga. Tulichokuwa tunaapili kwa serikali ya Zambia ni kwamba wale wote ambao wamenunua mazao kwa halali, walilipa mahindi yale kwa njia halali, wapewe fursa wayasafirishe, wasizuiwe. Kwa hiyo mazungumzo hayo yameendelea kwa muda mrefu kwa kweli.
Hadi kufikia leo mimi pia nikawa tena nimevuka baada ya kupata taarifa kwamba yale mahindi yatakayoenda kashushwa kwenye maghala ya FRA. Kwa hiyo nikavuka kwenda kuzungumza na mkuu wa wilaya ya Nakonde tena, lakini tukapata nafasi ya kukaa kikao na watu wa FRA wa zoni hiyo ya Mchinga Nakonde, lakini pia baadaye nikapata nafasi ya kuzungumza kwa kirefu kwa simu na mkuu wa mkoa wa Mchinga, wanamuita provincial minister. Na baada ya mazungumzo hayo wakasema wamefikia maamuzi kufuatia mazungumzo, lakini na ukweli ambao nadhani hata wao wameuona kwamba wanayaachia yale mahindi kwa wafanyabiashara wote walionunua kihalali waweze kuyauza ndani ya Zambia, au hata kama wakihifadhi kwa ajili ya kuuza ndani ya Zambia, basi kwenye store zilizopo ndani ya Zambia, lakini zisiwe karibu na mpakani kabisa. Kwa hiyo ndicho ambacho wameamua, na wataachia magari pamoja na mahindi yenyewe. Kulikuwa kuna fununu kwamba wanakwenda kuyataifisha. Kwa mkoa wa Mchinga akathibitisha kwamba hakuna wazo hilo na hawatataifisha mahindi wala gari la mtu yeyote, isipokuwa kwa wale ambao walifanya manunuzi kinyume na utaratibu na sheria.
Nikiripoti kutoka hapa katika mpaka wa Tanzania na Zambia mjini Tunduma, mimi ni Dickson Kapungu wa Global TV.
Hii ndio cha pride, brother.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.